Kama kawa ndugu yangu.
Fresh kabisa. Kama kawa
Bwana, huyu ni ndugu yetu kabisa kutokea Jambo na Vijambo. Umekula baba?
baba, sasa nitakula huko nilipofika kwa, lakini kwenye nani? Kwenye treni nimepiga vizuri tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, chakula kilikuwa kingi. Unaulizwa baba watu utakula tena? Mimi nikasema mimi, lakini leo nilikuwa naumwa kiukweli, tokea safari ianze nilikuwa ninaumwa.
Kwa ujala kabisa.
Sijala kabisa.
Bwana, by the way, safari ilikuwaje ndugu yangu?
Safari ilikuwa nzuri kwa sababu tumeenjoy, kwa sababu siku mbili unajua, kutembea kwenye mapori katikati huko unapasua tushazoea kutembea kwenye ndege, kwenye gari unajua, leo tunapasua miamba kabisa, tunaingia sehemu unakuta dakika 15 unakuta kuna kiza, yani mpo kwenye andaki. So mchezo bwana, aisee, tumeenjoy sana, wametujali, tumekula vizuri, tumekunywa vizuri, tumepumzika, tumesikia muziki, watu wamegambeka vizuri sana.
Bwana, karibu sana.
Sana bwana.
Okay, tuko na mzee baba. Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Bana godi godi inakuwaje?
Makaa.
Wanasemaga lichenga limali chenga liroso sansa bonsa pene mene. Tunasemaga dax dax.
Bwana, kubali. Experience ya safari ilikuwaje mzee wangu?
Ni kwa sababu mimi ni msafiri mmojawapo wa treni, si leo. Kwa hiyo nimerudia tu kuendelea kuenjoy kwa sababu usafiri wa treni raha yake unaisanifu vizuri Tanzania. Unaona Mungu alivyotubariki vitu vingi sisi wa Tanzania. Umenielewa? Ambavyo ukipanda basi sometimes vitu vingine unavitupa kule huwezi kuona. Leo hakuna kitu ambacho watu wengi imekuwa surprise au kitu ambacho unajivunia kama kuona maandaki. Kaka, sio mchezo. Unapita hapo unaweza ukasema hii treni imezama au vipi? Lakini kumbe mwisho wa siku ni njia tu. Bana, wazee wetu walipambana sana, serikali yetu ilipambana sana. Leo hii tuna enjoy, sio kitu kibaya. Unajua tuwasifu. Oyo.
Bwana, kubali.